Unanilinda nyakati za shida.
Amen. Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu aliye hai. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ya nafasi hii ya upendeleo. Tumepata kibali cha kuwa wazima na usalama kabisa. Mungu ni mwema. Kutoka kwenye madhabahu ya siri za Biblia, mimi naitwa Innocent Mashauri, na imempendeza Mungu kabisa tusimame na neno la faraja, neno la tumaini kwa siku hii, ikiwa ni siku ya kwanza kabisa ya mwezi mpya ambao Mungu mwenyewe ametujalia. Huu ni mwezi wa 5, na neno ambalo natamani tusimame nalo linapatikana kwenye kitabu cha Ayubu. Ndio neno ambalo tutasimama nalo kwa mwezi mzima huu, tukiendelea kumsihi Mungu, tukiendelea kumtafuta Mungu kupitia hilo neno. Na Mungu si dhalimu, kwa sababu anatukuza ahadi zake kuliko jina lake. Mungu anakwenda kutenda mambo makubwa na ya ajabu sana. Lipo tumaini, mtu wa Mungu. Lipo tumaini kwako wewe mti uliyekatwa. Umeumizwa, umepoteza tumaini, labda umeteswa na kupoteza kabisa tumaini. Huenda labda umedhulumiwa. Nazungumza na mtu ambaye amepoteza tumaini kwa sababu amedhulumiwa, amedhulumiwa haki yake. Labda umenyanyaswa na umepoteza kabisa tumaini. Nazungumza na wewe. Labda umejaribu chochote kile kwa mwezi uliopita, lakini tumaini hakuna. Moyo wako umejeruhiwa kabisa. Nazungumza na wewe wakati huu. Labda uchumi wako umejeruhiwa, nazungumza na wewe. Ndoa yako imejeruhiwa, ninazungumza na wewe. Umekuwa kama mti uliokatwa, yani umepoteza kabisa tumaini. Unafahamu mti ukikatwa ni kama ndo unaelekea kufa. Umepoteza kabisa tumaini. Nataka nikutie moyo leo kutoka kwenye madhabahu ya siri za Biblia kwamba lipo tumaini kwa mti uliokatwa, ya kwamba utachipuka tena. Lipo tumaini, mtu wa Mungu. Ijapokuwa shina lake limekufa na mizizi yake kuchakaa, lakini kwa harufu ya maji tu utachipuka tena. Hatuhitaji maji mengi, hatuhitaji maandalizi mengi. No, neno la Mungu linatuambia kwa harufu ya maji, yani kwa harufu ya maji unakwenda kuchipuka tena, mtu wa Mungu. Natamani ungekuwa unashangilia hili neno. Harufu ya maji ni imani. Harufu ya maji ni imani. Usikate tamaa, mtu wa Mungu. Amini Mungu anaweza kutenda tena kwenye maisha yako. Mtumaini yeye, na hakika kabisa ipo siku, kwa saa usiodhani, Mungu anakwenda kutenda kwenye maisha yako. Unakwenda kuchipuka tena. Kitabu cha Ayubu 12 mstari wa 7 ndio neno ambalo tumesimama nalo. Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuna muda wa kupoteza, tayari tumelipokea hili neno kutoka madhabahuni, na ndo neno ambalo tunakwenda kusimama nalo kwa mwezi mzima wa 5. Haijalishi umepata tabu kwa mwezi wa 4, haijalishi kuna jambo ulijaribu, kama ni biashara kwa mwezi wa 4 haukufanikiwa, ulifanya application ya kazi haukufanikiwa, haujaitwa popote, umejaribu kufanya mambo mbalimbali lakini hayajafanikiwa, ndoa yako umeendelea kuiombea lakini hauoni dalili yoyote ya amani, vitu vingi sana ambavyo ulitamani vitokee kwa mwezi wa 4 lakini ikashindikana, kukawa na roho ya ucheleweshwaji. Usikate tamaa, lipo tumaini. Nazungumza kutoka kwenye Biblia. Lipo tumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena. Halafu good news ama habari njema ambayo nataka nikupe ni kwamba machipukizi yako hayatakoma. Yani kitu ambacho kinakwenda kuchipua kwenye maisha yako, kama ni biashara hakitakoma, yani hakitaenda kwa kusuasua. Kama ni kazi haitaenda kwa kusuasua. Kama ni furaha kwenye ndoa haitakuwa tena ya kusuasua, ya kubahatisha. No, chochote ambacho kinakwenda kuchipuka kwa mwezi huu wa 5 kwenye maisha yako kinakwenda kuwa cha milele, yani hakitakoma kabisa. Ijapokuwa mizizi yake ilichakaa mchangani na shina lake lilikufa kabisa kwenye udongo, lakini kwa harufu ya maji, kwa imani ambayo utaiapply kwenye kitu ambacho unakwenda kukifanya, kwa imani ambayo utaiweka kwenye application za kazi, kwa imani ambayo utaiweka kwenye kuanzisha biashara, kwa imani ambayo utaiweka kwenye kuanzisha mahusiano, kwa imani ambayo utaiweka kwenye kuanzisha huduma, kwa imani ambayo utaiweka kwenye afya yako, kwa imani ambayo utaiweka kwenye chochote ambacho unataka ufanye, Mungu anakwenda kutenda. Mungu anakwenda kuigusa imani yako na unakwenda kuchipuka tena, mtu wa Mungu, unakwenda kuchipuka. Na yazungumza haya kutoka madhabahuni katika jina la Yesu Kristo. Neno lolote ambalo nimelitamka linakwenda kutimia kwenye maisha yako, linakwenda kutokea kwenye maisha yako, halitapotea bure, linakwenda kufanya jambo jipya kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Hii ni madhabahu ya siri za Biblia na mimi naitwa Innocent Mashauri. Nikutakie wakati mwema na mwezi mwema wa 5. Shalom.
Yesu kwetu ni rafiki,